Yo, mambo vipi? Naitwa Eddie Salum. Nikukaribisha katika channel hii ya Eddie Salum TZ, channel ambayo inaongozwa na mimi Eddie Salum. Na leo nitakufahamisha namna gani unaweza kufanya simple retouch kwa ajili ya picha yako kwa kutumia Adobe Photoshop bila kutumia plug yoyote ile. Okay, twenzetu. Okay, kama kawaida njia hii ni njia ambayo tutaitumia leo, ni simple kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya simple retouch. Na kabla yote tunatakiwa kuondosha kwanza hivi vipele ambavyo vinaonekana katika picha yetu vimekaa kwa huyu dada. Kwa kwanza tuna duplicate, alafu tunachukua tools yetu hii hapa kama kawaida kwa ajili ya kuondosha hivi vipele. Kwa una kliki, unaweka pembeni, una kliki kama kawaida mpaka unamaliza kuviondosha vyote. Okay, kwa hiyo baada ya kumaliza kuviondosha vipele vyote katika uso wake, kwa hiyo before ilikuwa hivyo na sasa hivi iko hivi. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuiduplicate hii picha mara tatu. Baada ya hapo una click picha yako, unaizima kwanza, unaingia hapa na hapa tunaenda zetu moja kwa moja katika brush tools kwa ajili ya kuifanyia retouch skin. Tutatumia mixing tools brush kama kawaida. Mixing tools brush ndio ambayo tutaitumia. Kwa una click hapo, badala ya kuclick unaanza kufanya retouch kama mtu ambaye anapakwa makeup vile. Kwa tutaanza picha yetu mwanzo mpaka mwisho katika kufanya retouch. Na settings hapa juu kawaida unatakiwa utumie moja katika weight, katika load unatumia 75, katika mixing unatumia 90 na hapa unatumia 100, ila inategemea kama itakuwa ndo kwanza unaanza unaweza ukashuka chini ya hapo kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hapa kama kawaida unachagua brush ambayo iko soft brush hapa. Hapa unachagua unaweka clean brush, kwa ndio hii ambayo tunatumia, kisha unaanza kufanyia retouch. Kwa hiyo unasugua kama anavyowekwa mtu makeup vile, mwanzo mpaka mwisho wa picha wa hii picha yako, kama ni mwili, mikononi, moto unafanya hivi. Okay, baada ya kumaliza hapo nadhani utakuwa umeona before and after. Kwa hiyo badala yake unakuja katika picha yako hiyo unaifungua. Ukishakumaliza hapo hii picha ya mwanzo, layer yetu ya mwanzo, kwa unaingia unakuja unaingia katika unaingia filter. Ukishatoka filter unashuka chini mpaka others, unaingia high pass. High pass una okay. Kisha kwa okay unaweka 3.8 au unaangalia texture gani ambayo yani unaangalia picha yako jinsi gani itakavyokuja kuathirika baada ya kuweka hiyo texture. Kwa hiyo unaweza ukaweka kwanza, unaweza ukaweka hata hiyo 3.8 uka okay. Kisha unarudi zako hapa katika normal, unaingia hapa unaweka linear light. Baada ya kutoka hapo unaangalia picha yako jinsi texture kama zimekuwa nyingi, jinsi ilivyoathirika. Kwa hiyo unaweza ukarudi katika filter, ukaenda katika custom others, ukaingia high pass, kisha ukaipunguza kidogo kwa sababu picha imeathirika sana. Kwa hiyo unapunguza huku ukiangalia picha yako jinsi muonekano wake inavyoonekana. Okay, tunaweza kuweka hapo 3 alafu tukaiangalia picha yetu jinsi inavyoonekana kwa sasa. Ya, nadhani umejionea mpaka hapo tulivyoweza kuifanyia retouch picha yetu mpaka sasa hivi jinsi ilivyokuwa ni tofauti na awali. Kwa hiyo tukiangalia hapa tuna low frequency ambao ni LF, alafu ni high frequency ambao ni HF.
Kwa hiyo hizi tukizitengenezea faili moja afu tukiangalia before and after, kwa hiyo tunaona mabadiliko jinsi yalivyojitokeza. Kwa hiyo before and after. Kwa hiyo baada ya hapo tukimaliza hapo, kitu kinachofuata hapo ni kusafisha macho na meno. Vipi tunaweza kusafisha macho na meno? Okay, tunaenda kusafisha macho na meno, tunaingia hyper, tunaingia hapa chini. Tunaingia hapa chini, tunaweka levels, tunaongeza levels mpaka hapo size hiyo hapo. Tuna click hapa kati kama kawaida, tuna click control I, alafu tuna zoom, tunachukua brush ya kawaida, kisha tuna click hapa. Tukisha kuclick unazima caps lock kama iko off, iko on, unaenda kusafisha macho ya, unasafisha, unaangalia flow size gani, smooth, smooth, unasafisha macho. Okay, unakuja kwenye meno pia unasafisha. Kwa hiyo unatakiwa usafishe vizuri. Unaona before na kila ukiwa unasafisha jinsi yanavyokuwa yanasafika. Kwa hiyo unaangalia hapo, unaweza ukarudi hapa katika levels ukaongeza kidogo au ukapunguza. Unaangalia jinsi meno na macho yako jinsi gani unavyotaka yaonekane katika muonekano. Unaweza kupunguza high opacity ukaongeza. Baada yake hapo tunakuja dodge and burn. Unakuja hapa hapa unaweka levels kama kawaida kama tulivyoifanya hii, unashusha, una control I, kisha control I, unachukua brush yako kama kawaida, unapunguza opacity, flow pia unaweza ukapunguza, alafu ni ukaifanyia picha yako, unaweza ukashusha opacity, kaangalia sehemu gani inahitaji dodge and burn, hata mikono inahitaji nayo ya, unaweza ukaona before and after, ya inakuwa hivyo. Kwa baada ya hapo tunaweza kufanya color grade. Kwa baada ya hapo kilichobakia ni kuifanyia color grade picha yako. Kwa hiyo unaangalia picha yako unataka iwe na muonekano gani, kwa hiyo unaifanya color grade. Unaweza ukaziunganisha ukaweka ikawa file moja. Kwa unaona before picha yetu ilikuwa hivi, after sasa hivi iko hivi. Kwa hiyo tunaendelea na color grade. Unaingia hapa, unakuja selective color, unachagua black, unaangalia picha yako, unapunguza kidogo skin tone ziwe, unaweza weka strong, unaweza kuongeza kidogo hii.
Punguza hapa kidogo, hapo ukaweka magenta, ukaipunguza kidogo, kisha kidogo. Kubwa unaangalia muonekano wa picha yako pia jinsi gani inavyoonekana. Ukitoka hapo unakuja zako gradient map. Gradient map una click hapa, unachagua kwanza yoyote unaweka, una okay, unakuja katika normal unaweka soft light. Skin tone inakuwa strong, kwa unashusha kidogo isiwe ile imekithiri sana. Unaweza ukashusha hata ukaweka pasenti 50. Kwa unaweza ukarudi ukaangalia iliyokaa vizuri zaidi, ukaendelea kuchagua. Mwenyewe unaangalia na ipi inakupa matukio mazuri ambayo unahitaji kuonekana katika muda huo. Kwa unaweza ukatumia hata hii, unashusha kidogo isiwe imenini sana. Kwa jinsi gani umeona jinsi picha ilivyobadilika kwa kutoka awali mpaka hapo ilipofikia. Kwa hiyo unaweza ukaenda hata katika camera raw, kuna vitu kidogo ukaenda ukaviweka sawa, ukavijalizia jalizia, kwa mfano kama saturation kidogo, hata ukaenda uka texture kidogo, uka boost texture kidogo, au ukaenda uka deal na majani unaweza ukashusha green hapa, na hii unashusha green, afu hapa unapandisha green. Kwa majani unaona jinsi gani alivyobadilika. Unaweza ukashusha hii kidogo ili iwe African style. Ya, unaweza ukaboost kidogo. Ya, hapo unaweza uka okay, afu ukaangalia. Umeona jinsi picha ilivyozidi kubadilika na kuwa strong, skin tone zilivyokuwa strong. Kwa hiyo bila kutumia any plug umeona jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda hata kidogo kama picha iko dark kidogo, unaweza ukaiboost hata shadow kidogo. Ukaboost hata shadow kidogo ili ionekane most zaidi. Ya, nadhani umejifunza vya kutosha kupitia tutorial hii fupi ya kujifunza namna gani ya kuweza kufanya retouch kwa kutumia Adobe Photoshop pekee bila kutumia plug yoyote. Kwa tukizitengenezea group moja hizi tukaziweka, utaona namna gani tulivyotoka before mpaka sasa hivi tulipo after. Okay, nadhani utakuwa umejifunza vya kutosha namna gani unaweza kufanya retouch kwa kutumia Adobe Photoshop pekee bila kutumia plug yoyote. Kama kuna swali lolote unaweza kunitext hapo chini nitakujibu, au kama pia kuna kitu hujakielewa unaweza ukaniuliza nitakujibu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwa ajili ya video ambazo zinaendelea na mafunzo tofauti tofauti ambayo natoa kupitia channel hii ya Eddie Salum TZ. Nikutakie siku njema, bye bye.